Naam, mambo vipi ndugu mdau na mpenzi mtazamaji wa Soka TV, matumaini yangu kwa salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV, na kwamba chukua time hii hapa, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuweza kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima katika klabu ya Simba Sport Club ambayo bwana ameweza kuweka kambi kule nchini Misri. Tunafahamu kwamba timu hiyo leo hii bado inaendelea kuweka kambi kule nchini Misri, ambapo hapo jana waliweza kucheza mchezo wa kwanza wa kirafiki wakicheza dhidi ya Ismaili ambapo mechi hapo iliweza kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Goli la Simba Sport Club liweza kufungwa kimiani pamoja na mshambuliaji hatari ambaye ameweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Simba akitokea nchini Ghana, azungumziwa Okra Akpen, mchezaji ambaye alionyesha ufundi wa aina yake katika mchezo wa jana na kuonesha bwana uwezo wake mkubwa kabisa ambao ameweza kuwashangaza watu wengi. Sasa performance ya Okra pamoja na Sakho iliweza kusababisha timu hiyo ya Simba jana kuweza kufanya vizuri wakiwa na wameungana na wachezaji wengine wakiwemo kina Chama. Mechi hiyo ilikuwa ni mechi kubwa kweli kweli kutokana na kocha huyo wa Simba Sport Club ambao ni ukizingatia ilikuwa mechi yake ya kwanza akiwa kama kocha mkuu wa klabu ya Simba na kushuhudia uwezo baadhi ya wachezaji. Sasa uwezo ambao uliweza kuonyeshwa na klabu ya Simba hapo jana ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, ambapo watu wengi wameshangazwa na uwezo huo ukizingatia ndo mechi yake ya kwanza, pia ndo mechi ya kwanza kwa kocha toka bwana msimu huu umekwisha anza. Sasa baada ya kumalizika kwa mchezo huo hapo waliweza kutangaza rasmi leo atatambulisha mchezaji ambaye atawashtua watu wengi sana. Sasa mchezaji huyo tayari amekwisha tambulishwa rasmi muda sio mfupi kuanzia sasa hivi. Mchezaji huyo bwana ni Jose Miquissone, mchezaji ambaye alikuwa wa klabu ya Simba Sport Club na kutimkia katika klabu ya Al Ahly baada ya kuweza kuifanya vilivyo timu ya Al Ahly katika michuano ya kimataifa, nazungumzia klabu bingwa. Al Ahly waliona isiwe kesi waweze kumchukua mchezaji huyo. Sasa baada ya kuchukua mchezaji huyo aliweza kukalishwa benchi katika klabu ya Al Ahly. Hivyo basi alikuwa anaingia dakika chache tu, lakini dakika chache ambazo alikuwa akiingia alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa licha kuwa anakaa benchi. Sasa mchezaji huyo baada ya kuweza kusikia Simba Sport Club umeweza kutua kule nchini Misri, akaona isiwe kesi na kuweza kuungana nayo. Aliweza kuungana nayo kwa kuanza kupiga mazoezi ambayo wana alikuwa anaonekana katika mazoezi ya klabu ya Simba, wengi wao wakajua tayari ameshakwisha saini, kumbe alikuwa bado na alikuwa anafanya mazungumzo nao. Sasa muda huu bwana Simba Sport Club umemtangaza rasmi kupitia msemaji wake wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, namzungumzia mtu mzima, mtu wa maneno mengi, Ahmed Ally. Ameweza kutangaza rasmi kumrudisha mchezaji huyo kambini na kumjumlisha katika klabu ya Simba Sport Club. Miquissone unafahamu uwezo wake ni mkubwa kweli kweli, ukiachana na kwa sasa hivi licha kuwa bwana anakaa kule benchi katika timu ya Al Ahly na ambapo Simba alikuwa anacheza first 11 kila mchezo. Tunafahamu pia Al Ahly ni klabu kubwa barani Afrika, tunaweza kusema pia ni namba moja kwa timu ambazo bwana zina uwekezaji mkubwa barani Afrika. Hivyo basi unaweza kuona ni namna gani mchezaji huyo uwezekano wa kukaa benchi unakuwa ni mkubwa kutokana na timu hiyo wamekuwa wakisajili wachezaji nje ya bara la Afrika, ikiwemo wachezaji kutoka katika ligi kuu kule nchini Uingereza. Baadhi ya zile timu ambazo zimeweza kupanda basi wanakuwa wanachukua wachezaji wao na kuwaleta pale. Sasa unaweza kuona nafasi ya Miquissone haikuwa nafasi nzuri katika klabu hiyo, licha kuwa aliweza kuihenyesha timu hiyo na wakaona mchukue, lakini aliweza kukutana na miamba kweli kweli. Sasa hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kufikiwa nazo muda huu jioni hii ya leo kuhusiana na mchezaji Jose Miquissone kuweza kusainishwa na kutambulishwa rasmi katika klabu ya Simba Sport Club kwa ajili wana ya kujiunga nayo kwa ajili ya mechi zinazofuata zikiwemo za ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano ya klabu bingwa ambapo Simba Sport Club itaendelea kushiriki kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa kawaida yake ndani ya misimu minne mfululizo inashiriki na huu msimu wa tano. Licha kuwa ndani ya misimu minne waliweza kufanya vizuri kabisa, lakini msimu ulioweza kupita Simba Sport Club wameweza kufanya vibaya, ambapo bwana waliweza kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa na kutoka katika nafasi za mapema. Baada ya hapo walitupwa moja kwa moja katika mashindano ya shirikisho, nazungumzia mashindano ya kafu, lakini na penyewe waliweza kutupwa katika muda wa mapema zaidi, ambapo bwana wakabidi warudi bwana kuungana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuchuana katika mbio za ubingwa, lakini napo Simba Sport Club waliweza kukalia jiti kavu kutokana bana na kupigwa kitu kizito kichwani, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kutangaza ubingwa kabla ya ligi kuisha, ambapo Simba Sport Club wakapata pigo kubwa pia katika mechi katika mashindano ya kombe la FA, inazungumzia CAF, anazungumzia mashindano ya Azam Confederation Cup ambapo tena Dar es Salaam Africans anaweza kuchukua tena kombe. Hivyo basi Simba Sport Club kwa msimu huu ikamaliza ikiwa imefanya vibaya kuanzia mashindano ya kimataifa mpaka ligi kuu pamoja na kombe la FA. Sasa ni mtazamo wako kuhusiana na usajili huu wa klabu ya Simba Sport Club? Niandikie maoni sehemu ya section. Una mtazamo gani kuhusiana na kikosi hiki jinsi kinavyofanyia marekebisho? Kitaperform msimu ujao ama unaonaje? Weka maoni sehemu ya section kisha subscribe kwa taarifa mpya za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.